Michezo Live. Cheki sasa.
Hero mwanamichezo, karibu katika channel yetu ya Michezo Live. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki ili waweze kupata habari zinazohusu michezo.
Kocha mkuu wa Yanga, Pedro Goncalves, ameanza maandalizi maalum kuelekea mchezo wa marudiano wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Al Ahly ya Misri, akisisitiza kuwa bado ana imani kubwa na kikosi chake licha ya kupoteza mechi ya kwanza ugenini. Pedro amesema matokeo ya awali hayajavunja morali ya timu, bali yamekuwa funzo muhimu kwa wachezaji wake kuhusu namna ya kukabiliana na wapinzani wakubwa wenye uzoefu wa michuano ya kimataifa, hususan timu za Kiarabu kama Al Ahly. Yanga inatarajiwa kushuka dimbani Jumamosi, Januari 31, 2026 katika mchezo wa marudiano utakaochezwa kwenye uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar, ambapo itatumia faida ya uwanja wa nyumbani kusaka ushindi. Kocha huyo ameweka wazi kuwa benchi la ufundi limefanya tathmini ya kina ya makosa yaliyofanyika katika mchezo wa kwanza, huku likiandaa mkakati mpya unaolenga kutumia udhaifu wa Al Ahly hasa katika safu ya ulinzi na mabadiliko ya kasi. Maandalizi yetu hayaangalii tu mchezo dhidi ya Al Ahly, bali pia ratiba ya ligi ya ndani. Kila mchezo una mchango mkubwa katika kujenga uimara wa kikosi na kuongeza ushindani miongoni mwa wachezaji, amesema Pedro. Amewataka wachezaji wake kucheza kwa nidhamu, kujiamini na kutumia vyema nafasi wanazopata, huku akiamini kuwa sapoti ya mashabiki wa Yanga itakuwa silaha muhimu katika kuisukuma timu kupata matokeo chanya. Kwa mujibu wa kocha huyo, lengo la Yanga ni kupambana hadi dakika ya mwisho na kuhakikisha wanatumia kila nafasi kwa ufanisi, akisisitiza kuwa katika soka la Afrika chochote kinawezekana endapo timu itacheza kwa umoja, ari na dhamira ya kushinda. Yanga inatarajia kuingia kwenye mchezo huo ikiwa na matumaini mapya, ari mpya na mkakati mahsusi, Pedro akiamini kuwa bomu aliloliandaa linaweza kuwashtua Waarabu na kuibeba timu hiyo kuelekea hatua inayofuata ya mashindano.
Asante kwa kutufuatilia mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe na kuacha maoni yako. Ikiwa umependa chaneli hii, acha maoni yako hapo, share na marafiki.